Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, kina baba, kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha na tunaendelea kuneemeka. Katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala zile kubwa kubwa baada ya Uislamu ni Muislamu kujikuta anapata nafasi ya kuingia msikitini. Hii ni neema kubwa sana ambayo ukijiona neema hiyo unayo, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wako watu wengi Waislamu wengine wana majina mazuri ya Kiislamu kuliko ya kwetu sisi hapa, lakini hawajapata bahati ya kuingia msikitini. Na sio kwamba hawataki kuingia msikitini. Ukimuuliza anakuambia wallahi natamani niingie, lakini tu yeye mwenyewe pia hajui kwa nini haingii. Sasa ukijikuta wewe unaingia, basi hiyo ni moja katika vitu ambavyo natakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya vitu hivyo. Mada imetambulishwa misingi ya biashara halali katika Uislamu. Biashara, ndugu zangu, huwa ina mitazamo miwili wakati inazungumziwa. Kuna zile mbinu na kanuni za ufanyaji wa biashara ambazo hizi wenyewe ni wale ndugu zetu waliosomea mambo ya uchumi na biashara, wao ndio wanaweza kuelekeza ukitaka kufanya biashara unafanyaje, unawekaje hela zako, unafunguaje mahesabu yako na nini na nini. Lakini sisi tunapozungumza katika upande wetu huwa tunagusa maeneo ya misingi itakayotulinda katika biashara zetu katika swala zima la uhalali na uharamu, kukwepa madhambi kwenye biashara zetu. Na Sheikh Mshana hapa amesema kwamba sisi hapa hatutoki kati ya sehemu mbili hizo, kuuza na kununua, bali kuna miamala mingine tunafanya, tunaazimana nayo pia inaingia kwenye miamalati. Tunakodisha, tunakopeshana, yote hayo yanaingia katika mlango wa miamala. Japokuwa hapa imetajwa biashara, lakini upana wake ni miamala. Miamala inakusanya biashara, kuuza, kununua, kukodisha, kukopesha, kukopa, kuwazima, kuwazimwa, yote yanaingia ndani ya miamalati. Na miamala kwa uhalisia wake ni nusu ya pili ya dini yetu, kwa sababu dini yetu ukiigawanya, ukitaka kuigawanya sio vile vigawanyo vingi, ukitaka kugawanya vigawanyo vingi inagawanyika sana, lakini kuna migawanyo miwili mikubwa, ni upande wa ibada na muamalati. Ibada ambayo inaanzia upande wa tauhidi mpaka kufikia habari ya swala, zaka, saumu, haji na mengineyo. Halafu tuna upande wa miamala. Huko kwenye miamala nako pia kuna vigawanyiko, lakini unaweza ukavikusanya vyote tukaviita tu ni miamala, kwa sababu biashara ni miamala, ndoa ni muamala, sijui ukija mahakamani huko masuala ya hukumu na nini, yote hiyo ni miamala, japokuwa kuna mingine imehusishwa na majina maalum kwa wale ambao ni wataalamu wa mambo ya kisheria, wanajua hivi vipengele vina majina yake ya hasa, kila kipengele kina jina lake, lakini mgawanyiko mkubwa ni ibada na miamala. Sasa mgawanyiko huu una maelezo kidogo ambayo anatakiwa kila Muislamu ayaweke mbele ya macho yake. Tunaambiwa kwamba ibada imefungwa. Mlango wa ibada umefungwa. Mlango wa ibada haufunguliwi ila kwa kibali maalum cha kisheria.
Anasema al-aslu fil ibadati al-hadhru, asili katika mlango wa ibada ni kuzuiliwa, kwa maana kwamba Muislamu haruhusiwi kuabudu ila kwa kupata kibali maalum, kwamba hapa abuduni sasa, ibada yenyewe hii hapa. Nje ya hapo hakuna nafasi ya Muislamu kukaa akatumia akili yake na ujanja wake na elimu yake akatengeneza ibada. Hili haliruhusiwi na wala halipo katika sheria yetu ya Kiislamu. Ukimwona mtu anazungumzia jambo ni la ibada, lakini jambo lenyewe limefanya kutengenezwa na watu wamejitahidi, jua hiyo si ibada na wala hakuna ibada namna hiyo. Ibada ni qala Allahu qala Rasul, imekwisha. Lakini mlango wa miamala huu umefunguliwa. Wanasema al-aslu fil muamalati au al-aslu fil bay', wengine wanasema hivyo al-hillu wal jawaz. Mlango wa miamala au mlango wa biashara asili yake ni uhalali na kujuzu, kwa maana kwamba wanadamu ama Waislamu wanaruhusiwa na sheria kutengeneza mifumo yao ya kibiashara. Hakuna tatizo, unaweza ukabuni mfumo wako, ukakaa na elimu yako na fani zako ulizonazo, ukabuni mfumo fulani wa kimiamala na ukakubalika kisheria. Kitu tu kitakachofanyika baada ya kuubuni huo mfumo wako, unapitishwa sasa kwenye mizani ya sheria. Je, kuna vitu vyovyote vile vinavyoufanya huu muamala kutoka kwenye asili yake ya uhalali ukaenda kwenye uharamu? Maana yake ni nini? Maana ya maneno haya ni kwamba katika swala la miamala, muamala wote utakaoanzishwa, sisi kwanza tutasimama kwenye kuuruhusu, na yoyote yule ambaye atajadili muamala atakaye huu ni haramu, wakati mwenzake anasema muamala huu ni halali, tutakaye muomba ushahidi wa anayoyasema ni yule anayesema muamala huu ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo anayesema muamala huu ni halali ameshikamana na asili ya kisheria kwamba muamala asili yake ni halali. Kwa hiyo anayeharamisha ndio tutamwambia, hebu tupe bwana, sababu gani muamala huu unakuwa haramu? Akitupa sasa sababu na zikawa sababu sahihi, huo muamala sasa ndio utahukumiwa kuwa ni haramu. Lakini miamala inayofanyika yote asili yake ni halali. Sasa hapa tutajaribu kuangalia ile misingi ambayo itaitoa miamala yetu kwenye uhalali na kuipeleka kwenye uharamu. Sasa kwa sababu mambo ni mengi sana, ukitaka kuzungumza miamala hii kuna mambo mengi, tutayaruka mambo mengi inshallah, tutazungumza vile vitu ambavyo ni vya msingi. Sote tunafahamu kwamba biashara lengo lake, watu wanapofanya biashara, lengo la biashara ni kila mmoja baina ya wale wafanyabiashara wawili wanaofanya biashara, kila mmoja ni kumiliki kile anachokichukua kwa mwenzake, kwa maana kwamba mnabadilishana mali kwa mali. Lengo la kila mmoja ni kumiliki kile anachokichukua kwa mwenzake. Hii ndio itakuwa biashara. Ikiwa mnabadilishana vitu, lakini lengo sio kumiliki, kila mmoja kumiliki kile anachokichukua kwa mwenzake, hiyo itakuwa sio biashara. Huo utakuwa ni muamala mwingine ambao utatafutiwa jina lake na nafasi yake kwenye sheria. Kwa mfano, Muislamu anakwenda kwa Muislamu mwenzake, anakwenda na gari yake, anafika anamwambia Sheikh Komba, nakuomba gari yako bwana, chukua hii gari yangu nilipe gari yako, halafu kesho inshallah mimi nitakurudishia. Hapa wamebadilishana mali kwa mali, lakini lengo sio kumiliki. Aliyechukua gari ya Sheikh Kombo hana lengo la kumiliki gari ya Sheikh Kombo, na wala Sheikh Kombo kuibakisha ile, hii sio biashara. Hii kwenye sheria sasa inakuja katika upande wa kuwazimana, nayo ina vipengele vyake vya kisheria ambavyo vina hukumu. Lakini mkiwa mnabadilishana, mtu amekuja na maharage, wewe umpe mahindi, Kila mmoja anachukua cha mwenzake aende akapike nyumbani. Maana yake hiyo ndio biashara. Biashara ni kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Mabadilishano haya kwa kawaida yanakuwa na kitu kinaitwa sigha, tamko linalotumika katika mabadilishano haya. Bahati nzuri au bahati mbaya, haya matamko kwenye miamala ya kibiashara yamepotea sasa hivi. Utakuta watu wanauziana bila kusikia mtu anamwambia mwenzake nimekuuzia, na yule akasema nimenunua. Mtu atauliza bei gani hiyo bwana? Hiyo 2000, anatoa 2000 anapewa, watu wamemaliza. Hakuna aliyesema niuzie wala na mimi nimenunua. Na haya ndio matamko yanayotakiwa. Tamko hili sasa hivi limebaki kwenye ndoa. Kwenye ndoa halijaondoka na haliwezi kuondoka, kwa sababu tahadhari ya kisheria kwenye ndoa inakuwa kubwa zaidi kuliko tahadhari ya miamala mingine. Huku kwenye miamala mingine, tamko hili la watu kuambiana nimenunua, niuzie, nimekuuzia, limechukuliwa nafasi yake na tamko jingine au aina jingine ya tamko ambayo inaitwa al-mu'atat. Kwa maana sigha inagawanyika mafungu mawili, kuna asigha alqawliya alafu kuna asigha alfi'liya. Kuna sigha ya maneno, ndio hiyo niuzie, nimekuuzia, nimenunua. Halafu kuna sigha ya vitendo, mnabadilishana tu bila kuzungumza, lakini kila mmoja anaonyesha kuridhika na kile cha mwenzake, ndio maana anatoa cha kwake, anachukua cha mwenzake. Leo hii mtu Muislamu anakwenda supermarket. Akifika supermarket, muuzaji wala hashughuliki naye, yeye amekaa kule kwenye meza anamsubiri aje na vitu. Wewe unaenda huko unajichotea mwenyewe vitu unavyotaka, wewe kazi yako tu unaangalia bei, unachungulia hii inamfaa hii, unachukua, hii bei yake inamfaa, unachukua. Ukija pale wala yule hasemi na wewe, anachukua kapu ile, vidude vile anavipitisha kwenye mashine pale, anaangalia, anakwambia shilingi 150,000. Unatoa 150,000, anakuingiza kwenye mfuko, anakupa. Hakuna aliyesema niuzie wala nimenunua. Hii inaitwa sigha al-mu'atat, kubadilishana bila mazungumzo. Na hii ndio ambayo sasa hivi imeshika hatamu. Sasa tuje katika kipengele cha masharti ya biashara. Ili biashara iwe halali, kuna masharti yanatakiwa yakamilike kwenye biashara hiyo. Kama tunavyoona, swala haiwezi kukamilika bila kukamilishwa masharti yake. Saumu haiwezi kukamilika bila kukamilishwa masharti yake. Vile vile biashara haiwezi kukamilika bila kukamilishwa masharti yake. Sharti la kwanza, ridhaa ya pande mbili, ridhaa ya na mnunuaji. Wote, kila mmoja afanye mwake akiwa ameridhika. Huyu anayenunua ananunua kwa kuridhika, na anayeuza anauza kwa kuridhika. Hapa shughuli inaanza sasa. Kuna vitu vinaondosha ridhaa ya mtu, hata kama inaonekana ameridhika, lakini kumbe hakuridhika. Ameridhika kwa kuiona hali vile alivyoonyeshwa, lakini angeonyeshwa hali halisi asingeridhika. Si tunaelewana jamani? Hapa ridhaa hii inaanza kuporomoka. Sio kwamba ridhaa mtu akasema lakini amenipa mwenyewe pesa zake, nimemuonyesha biashara, ameridhika, amenipa hela. Sawa, katika kumuonyesha biashara kuna mazingira gani wewe umeyajenga mpaka yakamfanya aridhike? Na je, hayo mazingira ulivyoyajenga yana usahihi? Kama mazingira uliyoyajenga hayakuwa na usahihi, akaridhika kwa hayo mazingira uliyomjengea, kumbe ni tofauti, huyo hakufanya kwa ridhaa yake. Mfano, Sisi tunajua sote kwamba biashara inahitaji matangazo, na matangazo, lengo la matangazo ni kuitambulisha bidhaa yako kwa watu wengi zaidi waijue, ili waje wanunue. Sasa hapa kwenye matangazo hapa wakati mwingine kuna vitu vinaingizwa vinaondosha ridhaa ya mnunuaji wa ile bidhaa kwa maelezo ya uongo atakayoyapewa kuhusiana na bidhaa. Na matangazo mengi ya biashara sasa hivi yamejaa uongo. Biashara inapambwa, yani ile bidhaa jinsi inavyopambwa, yani hata kama ulikuwa una pesa weka akiba kwa sababu labda ya tahadhari ya nyumbani, unasema hapana, ngoja kidogo niidokoe hii nikanunue ile bidhaa. Unakwenda kuinunua bidhaa, yale yaliyoelezwa yote kwenye matangazo hayapo kwenye ile bidhaa. Huyu mnunuaji hakununua kwa ridhaa yake, ridhaa yake ilivurugwa. Na kwa mujibu wa sheria, kama sheria ya Uislamu ndiyo inayofanya kazi katika eneo husika, huyu aliyenunua anapewa mamlaka na sheria ya kuvunja biashara hiyo. Bana, ulichonieleza kuhusu bidhaa yako ni cha uongo, yote ulioeleza hayamo, bidhaa yako ni hela zangu. Lakini kwa sababu sheria ya Kiislamu sio inayofanya kazi, maana yake mtu ataichukua bidhaa huku anasononeka, huyu kweli ameridhika? Mtu anasononeka ameridhikaje? Kwa hiyo wewe uliyeuza kwa kutumia sifa za uongo umefanya biashara haramu na unakula haramu. Hizi biashara hazimo, sisi hatufanyi biashara hizo.
Zipo.
Ndiyo maana ya kuzungumzwa hii misingi. Hivi vitu vya kuondosha ridhaa viko vingi sana, lakini kwa sababu ya muda naomba tutosheke na hilo. Lakini kuna vitu vile ambavyo vimetajwa na wanachuoni ambavyo vinaondosha uhalali wa biashara na kuingiza kwenye haramu. Viko vitu vitatu tutavitaja huko mbele inshallah. Sharti ya pili, wafanyabiashara hawa wawili wote, kila mmoja awe ni jaizu tasarruf, awe anaruhusiwa kisheria kuingia mikataba inayohusu mali. Ndio maana ya jaizu tasarruf. Hili ni neno la kimsamiati wa kisheria. Jaizu tasarruf ni mtu mwenye sifa ya baligh, mwenye akili timamu. Na katika mali inaongezeka sifa ya tatu, awe ni rashid, awe ana uwezo wa kutambua mambo yanayohusu mali. Yaani kuna mtu ana akili timamu na amebaligh, lakini sio rashid, kwa maana kwamba yeye akifanya biashara siku zote atapunjwa, hajui mambo ya biashara. Kitu cha kuuza 100,000 anaweza kukiuza 2,000, alafu anafurahi tu mwenyewe ameuza. Shilingi ngapi umeuza? Ameuza shilingi 10,000. Mwenzako mbona hii kitu ni 100,000? Lakini yeye wala anaona sawa tu. Huyo mtu anaitwa safihi. Huyu haruhusiwi kufanya biashara. Na masafihi katika wanaoingia katika usafihi kuna watoto wadogo, na pia kuna wenda wazimu, alafu kuna hao watu ambao wana akili timamu lakini hawana ile rushdi ya kuhusu fedha. Na ndio maana hata mayatima tuliambiwa tukitaka kuwapa mali zao tuwapime kwanza, ndio wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Sawa sawa, eh? Alhamdulillah. Mimi sio hafidh wa Qur'an, kwa nikisema kidogo nakuwa na wasiwasi. Mayatima wanatakiwa wanapotaka kupewa mali zao kwanza wapimwe kuhusu mali, wana uwezo wa kuziendesha. So fa in anastum minhum rushda, mtakapoona wana uwezo wa kuendesha mali, ile rushdi wanayo, hapo sasa fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao waendeshe, sio muwashikilie mali zao tu siku zote. Baba mdogo ameshikilia mali za watoto mayatima mpaka wanakuwa mababa, bado anazo tu baba mdogo. Sasa hiyo baba mdogo vipi? Wape mali zao, wajaribu kama wanaweza, wape mali zao. Sasa biashara, ukifanya biashara na mwenda wazimu Hiyo biashara haisihi, ile athari ya biashara inakosekana. Hicho kitu unaweza ukaja ukanyang'anywa wakati wowote. Huyo mwenda wazimu kama pesa bado anazo, utarudishiwa pesa zako. Kama ashaziharibu ndio zimekwenda na maji, kwa sababu umefanya biashara na mtu asiyefaa kufanya naye biashara.